Wanaotoka katika jamii za Bukusu nchini Kenya na Abagisu wa taifa la Uganda wanasema matayarisho ya kufungua rasmi sherehe za upashaji tohara kwa vijana wanarika wa jamii hizo mwaka huu yamekamilika. Sherehe hizo za tohara zitaanzishwa rasmi katika kijiji cha Mutoto mjini Mbale nchini Uganda, ambapo Rais wa Uganda Yoweri Museveni pamoja na viongozi wengine kutoka humu nchini akiwemo Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula wanatarajiwa kuhudhuria. Wanji Sostin na taarifa hiyo.
Ni msimu wa tohara katika jamii ya Bukusu inayopatikana katika kaunti za Bungoma na Trans Nzoia, na tamaduni hizi za tohara hulenga kuwapasha tohara wavulana kila mwezi wa 8 mwaka chanya kama njia mojawapo ya kuwatoa katika hali ya utoto na kuwa watu wazima. Mwaka huu wazee wa jamii ya Bukusu na wenzao wa jamii ya Bagisu kutoka nchini Uganda wameamua kufanyia pamoja sherehe hizo ili kukuza mila na tamaduni zao pamoja, ikizingatiwa jamii hizi mbili zina uhusiano wa karibu katika historia, wakijulikana kama jamii za Inzu ya Masaba, chimbuko lao likiwa taifa la Uganda. Kulingana na mzee wa Limbwa Charles Masolo, waziri mkuu katika ufalme wa Inzu ya Masaba, tohara ya mwaka huu itakuwa ya aina yake ikilinganisha na miaka 2000 tangu kuanzishwa kwake.
So somebody should not think we just started yesterday. It's an old culture, but now we want to make sure that it has more value. The population which is coming after us, both in Kenya and Uganda, is going to be bigger and bigger. We want to write the history of our culture, both in Kenya and Uganda, so that our children who are coming after us get the history of our culture and carry it forward.
Anasema watakaribisha wageni mashuhuri kutoka kanda ya Afrika wakiwemo Rais Yoweri Museveni wa Uganda pamoja na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula kutoka Kenya na hata wafalme wa miliki za kifalme kutoka mataifa mengine ya Afrika.
Initially, the only parents and mothers were coming, but this time you must send us a team of those young men. We shall take care of them, and they compete, and they will demonstrate to the brothers and sisters of Kenya to know that they are Bamasaba, they have come home.
Naibu Waziri Mkuu katika ufalme wa Masaba Bifwoli Wakoli anasema sherehe hizo hazitakuwa tu kuhusu tohara pekee bali zitatumika kukuza mila na tamaduni za jamii hiyo kwa kutumia lugha, vyakula, densi na nyimbo ili jamii ya Bukusu na Bagisu ziwe na uelewa zaidi kuhusu tamaduni zao.
We want to make sure that we put in the syllabus our language so that somebody can learn from primary and you go up to university to take a PhD in Lumasaba, in Lubukusu, in Lugisu, so that let it not that you go to learn English. Unaenda kusoma Kiingereza mpaka unapata PhD, Kiswahili unapata shahada.
Ufunguzi rasmi wa sherehe hizo za tohara ni tarehe 1 Agosti na utakamilika tarehe 3. Haya yanajiri huko baadhi ya vikundi vya wapashaji tohara katika jamii ya Bukusu wakiwa wameanza kutakaza visu tayari kwa sherehe za tohara.
Hatuwezi kata bila kufanya namna hii mpaka tuwe na kuku ichinjwe tami mwake. Kwa hiyo visu inatakasa makono yetu, inatakasa maana tutatembea kila mahali. Hiyo ndio inatoa maadui zetu mbele. Tunapofanya hivyo lazima tufanye ndio tubariki watoto wetu kila mwaka watairiwe. Mtayarishaji yote, bahati mbaya ukiwa tunaanza hivi na upata ajali kwa njia uanguke, sheria inatakana uende upumzike hiyo mwaka ipite, mwaka mwingine wakutengeneze. Si ati watakufunga, utatairi, lakini mpaka wakutengeneze ndio utairi. Tunakuanga na vikwazo vingi. Zaidi tunapofanya hivi, manyumba zetu tumefunga, wanawake wa watairizi wote. Kuanzia mwezi wa hii, mwezi wa saba huu, ataona bwana yake mwezi wa 12 aone yeye kwa kitanda yake.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Na mtazamaji.